Zangu wasikilizaji na watazamaji wa Tumaini Media, leo ni siku ya Jumanne ya juma la 14 ya mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza latoka kitabu cha Mwanzo sura ya 32 aya 22 hadi ya 52, na somo la Injili latoka katika Injili ya Mathayo sura ya 9 aya 32 hadi ya 39. Tusikilize sasa Injili ya leo. Walimletea Yesu mtu bubu mwenye pepo, na pepo alipotolewa yule bubu alinena. Makutano wakastaajabu, wakasema, haijaonekana hivi katika Israeli wakati wowote. Lakini Mafarisayo wakasema, kwa nguvu ya mkuu wa pepo anatoa pepo. Naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila namna. Na alipowaona makutano, aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno yake. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, masomo ya leo yanaeleza vizuri nafasi ya Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Somo la kwanza, Yakobo anaenda kubadilisha jina kutoka Yakobo na kuitwa Israeli, na kutoka hapo anakuwa baraka kwa watu wengi zaidi. Katika somo la pili tumeona kwamba Yesu anaendelea kufanya utume wake. Maadamu tuko binadamu, tunaweza kuwa na udhaifu wa aina mbalimbali. Leo Yesu anaenda kuponya udhaifu wa kila namna, ambao hawaoni wanaona, walio wagonjwa wanaponywa. Maadamu binadamu wetu watufanya tuweze kuwa dhaifu hapa na pale, lakini bado Kristo anatupa nafasi tena ya kuamka tukimtegemea yeye. Kila mmoja ana udhaifu wake, lakini hatupaswi kujivunia udhaifu huo. Inawezekana kibinadamu twaweza kuugua, twaweza kusikia maumivu, twaweza kukata tamaa, twaweza kuona mara nyingine inawezekana labda Mungu ametuacha. Lakini vyote viwavyo, bado Yesu anasema anayo nguvu na ya kuendelea kutuponya pale ambapo tunamkimbilia. Kwa hakika Yesu aliwaonea huruma wengi. Alivyoona mkutano hivi, akaona kazi ya kufanya ni kubwa, akaona mavuno ni mengi, lakini inawezekana wale wa kwenda kuvuna ni wachache. Akasema sentensi ambayo ilidumu nyakati zile na hata leo, kwamba mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Basi mwombeni sasa Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika shamba lake. Bado tunao wahitaji wengi katika maisha yetu. Bado neno la Mwenyezi Mungu halijapelekwa kwa wingi katika sehemu mbalimbali. Bado kuna watu wana kiu ya neno la Mwenyezi Mungu. Bado watu wana kiu ya kumsikiliza Kristo. Kuna watu bado hawajamsikiliza Kristo kabisa, hawamjui Kristo. Kuna watu wanamjua Kristo kidogo kidogo na wana hamu ya kumfahamu Kristo. Tunapaswa kumpeleka Kristo kwa watu, na vile vile tuwe tayari kutenga muda kumjifunza Kristo zaidi. Wale ambao wanapata nafasi ya kwenda kuwahubiria wengine, basi wanapaswa kupata nafasi hiyo na kuitumia vizuri. Lakini je, nani anatumwa kuvuna? Nani anatumwa kwenda kuwapelekea watu hawa habari njema? Zipo nafasi mbalimbali ndani ya kanisa letu. Kwa maana ya pana zaidi, wabatizwa wote wapakwa mafuta hawa walipakwa mafuta ya Krisma. Kwa hiyo basi tunaenda kuwa wajumbe wa Kristo mahali popote ambapo huyu Kristu anatutuma. Tusiogope. Unapaswa kuwa mshuhuda katika maisha yako. Toa ushuhuda wa habari njema, endelea kuvuna. Unapaswa kuonesha upendo kwa wenzako. Kwa kupendana tu hivi inatosha, na watu wengi watatambua kwamba kweli sisi ni wanafunzi wa Mungu. Lakini basi ni wazi, kwa namna ya pekee wapo wale ambao wametumwa wakapakwa mafuta kwa ajili ya kwenda kutangaza zaidi kwa kina habari njema. Wapo maaskofu, wako mapadri, wako mashemasi. Mavuno ni mengi, lakini hawa tunaowataja bado ni wachache, hawatoshi. Kumbe kila mmoja anapaswa kujiona kwamba anatumwa kwenda kutangaza habari njema, ili siku moja dunia yetu mara baada ya kusikia habari hii njema ya wokovu, basi iwe mahali pazuri pa kupendana. Dunia yetu iwe mahali pazuri pa kuishi. Dunia yetu iwe mahali pazuri pa kusameheana. Tuwapeleke watu kwa Mungu. Tafakari hii imekuja kwenu na mimi Padri Bernardo Ngalia, padri kutoka Jimbo Katoliki la Singida.